Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki amewaagiza wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kuhakikisha inadhibiti uvujaji wa mapato kwa kuweka mifumo mizuri inayoweza kuzuia tatizo hilo. Ametoa rai hiyo Oktoba 12, 2022 wakati wa ziara yake ya kukagua miundombinu, karakana na maeneo mengine iliyo chini ya DART jijini Dar es Salaam na kupongeza wakala huo kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa na kudhibiti mapato na kutaka kuongeza jitihada zaidi ili kuhakikisha mapato ya serikali hayapotei.
Nitakuja kupanda, nitamwambia DC nimepanga ziara, nitakuwa nakuja pia na mimi, na hamtajua, nitakuwa na mimi nayatumia sana tu, alafu nitakuwa nawaambia gaps zenu, mtakuja kushangaa tu pap surprise, hamtanijua siku sio na jina, mtashangaa na mimi nimo.
Mm. Yeah. Tunashukuru sana.
Tuko pamoja.
Mheshimiwa Waziri, tuna
Naomba kila mmoja akae mkao sawa kabisa.
sawa.
Najua mnafanya kazi nzuri, lakini hizo zo gaps, kila mtu kwenye nafasi yake asimame vizuri.
Ndio. Asimame vizuri.
Sisi azma yetu huko mbele pia na kuangalia na mikoa mingine, isiwe tu ni Dar es Salaam peke yake ndio wanaonufaika. Twende Mwanza, twende Mbeya, twende Tanga, twende Arusha na kwingineko. Kwa tunapopata maoni ya namna nyinyi mnavyopokea hizi huduma, inatusaidia kuboresha kwanza kwa Dar es Salaam, lakini pia tunapoendelea na ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu katika awamu nyingine za mabasi yaendayo haraka, inatusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma ambayo kweli nyinyi mnaitarajia. Kwa ombi langu tu kubwa, kujitahidi na nyinyi wenyewe pia kutunza miundombinu hii mnayoitumia, na sisi kama DART tunao wajibu kupitia serikali, kupitia UDART na DART yenyewe, lakini na nyinyi watumiaji kuhakikisha kwamba usafi tunauzingatia kwa kiasi kikubwa. Isitokee tunaanza kutupa matakataka ndani, lakini isitokee pia tunafanya vitu vingine ambavyo havifanyiki. Hatusemi nyinyi mnavifanya, lakini wako wachache wanavifanya, ili miundombinu yetu hii iweze kudumu kwa muda mrefu. Kubwa tu niwahakikishie kwamba DART iko salama, tuendelee kuitumia DART yetu, ni yetu sote, lakini kubwa kwangu tuilinde miundombinu, na kwa upande wa DART watajitahidi pia kaguzi za mara kwa mara kuhakikisha kwamba mabasi hayaingii barabarani yakiwa na hitilafu, lakini pia yanatunzwa ili yaweze kuendelea kudumu. Kwa takwimu ambazo nimezipata tu kwa jana, kwa miezi mitatu tayari wameshakusanya bilioni 10.8. Na nadhani kwa ongezeko wameweza kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 31.16. Tuonyeshe Watanzania kwamba kwa mifumo tunaweza, lakini pia na sisi wenyewe kama uzalendo tunaweza tukaongeza mapato yetu.